Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu Yesu
Habari za asubuhi. Napenda niwakaribishe katika somo la asubuhi ya leo, ambalo somo letu la leo linakwenda kwa kichwa kinachosema dhambi inayosababisha dhambi zote.
okoa.
Na leo napenda nianze kwa kuelekeza au kwa kuonyesha namna dhambi ilivyoanza. Na bahati nzuri au mbaya, dhambi ilianzia mbinguni kwenyewe, kwenye kiti cha enzi. Yaani pale ambapo ndio makao makuu ya Mungu, ndipo dhambi ilipoanza. Na ilianzaje? Kulikuwa na vita mbinguni ambapo shetani na malaika zake walipigana pamoja na Yesu pamoja na malaika zake. Na hii vita ilipokuwa inapiganwa, shetani, kwa nini ilipiganwa? Ni kwa sababu shetani alidai kuwa kama Mungu. Na napenda tuangalie katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9, kuna kitu ambacho tutakipata hapo. Ufunuo sura ya 12 7 mpaka 9. Ufunuo 12, neno la Bwana inasema 7 mpaka 9, neno la Bwana inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo changamoto ya dhambi inaanzia hapo. Shetani akatupwa kutoka mbinguni, akatupwa hata nchi. Na alipotupwa hata nchi ni kwa sababu alitaka kufanya nini? Katika Ezekieli 28:12 mpaka 15. Ezekieli 28:12 mpaka 15, neno la Bwana linasema, ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na samau na yaspi na yakuti samau na zumaridi na barhamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Manake huyu shetani alikuwa ametengenezwa kwa madini, alipewa uwezo wa hali ya juu sana na Mungu, na huu uwezo aliokuwa nao alikuwa ndiye anayetumika hata kuwaimbisha malaika, ndiye aliyekuwa anawapeleka mbele za Bwana akiimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na kwa uwezo ule aliokuwa nao, kiburi kiliingia ndani yake, akajaa kiburi, na kiburi kilipoingia akaona kwamba ile kuwa sawa na wanadamu haikuwa haki yake, akaona ya kwamba anastahili kuwa sawa na Mungu. Na hapo ndipo changamoto ilipoanzia. Aha, kiumbe ambaye aliumbwa na Mungu anataka kufanana na Mungu. Hiyo ilikuwa ni changamoto ya hali ya juu sana. Hebu tuangalie katika kitabu cha Zaburi 99 mstari wa kwanza. Je, alikuwa na Mungu kiasi gani? Yaani ule ukaribu wa Lucifer pamoja na Mungu ulikuwa kiasi gani? Zaburi ya 99 mstari wa kwanza. Zaburi ya 99 mstari wa kwanza. Zaburi 99 mstari wa kwanza. Neno la Bwana inasema, Zaburi 99 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, Zaburi 99 mstari wa kwanza, Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka, Ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika. Yaani kumbe Bwana hawezi kufananishwa na malaika. Bwana hawezi kufananishwa na chochote kile. Kwa hiyo kitendo cha Lusifa, kitendo cha shetani kujifananisha na Mungu ilikuwa ni kinyume na taratibu za Mungu. Ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini pia katika kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 14, neno la Bwana linasema shetani alikuwa kiumbe aliyeumbwa na Mungu, naye hakuruhusiwa aingie kwenye baraza la Mungu. Kwa sababu hiyo aliona husuda, wivu juu ya mwana wa Mungu, akawa mwenye uchungu, akataka kujiinua juu ya Kristo. Hiyo ndiyo dhambi ilipoanzia hapo, kwamba shetani alitaka kuwa sawa na Kristo, wakati baraza la mbinguni lilikuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo shetani alitamani na yeye kwenye Utatu Mtakatifu aweze kuingia, jambo ambalo haliwezekani, haliwezekani. Lakini katika Ezekiel, katika kitabu cha Ezekiel sura ile ya 28, Ezekiel sura ya 28 mstari wa 16, neno la Bwana linasema, nawe umetenda dhambi, nami nitakutoa kama kitu kisichokuwa na faida, kama kitu najisi. Kwa hiyo Mungu anamwangalia shetani alivyotenda dhambi, anamtupa katika ulimwengu huu wenye dhambi kama kitu najisi, kama kitu kisichokuwa na thamani. Hebu tuangalie sasa, dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 anasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo uasi ni kuwa kinyume na kile Mungu anachokisema. Dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu. Kwa hiyo sheria ambayo Mungu ameiweka, unapokwenda kinyume na sheria hiyo, maanake unafanya uasi. Hivyo kwenda kinyume kwa shetani kulisababisha yeye kutenda dhambi au kufanya uasi, akafanya uasi. Je, shetani aliridhika na sheria ya Mungu? Katika Zaburi ya 119 mstari wa 45, 119 mstari wa 45, neno la Bwana linasema, 119:45, neno la Mwenyezi Mungu linasema 45 linasema hivi: nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme, wala sitaona aibu, wala sitaona aibu. Na katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9, Ufunuo 19 sura Ufunuo 19, Ufunuo 12 mstari wa 9, Ufunuo 12:9, neno la Bwana linasema, Ufunuo 12:9, neno la Bwana linasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Aha, kumbe sasa matokeo ya vita kule mbinguni, baada ya kuwa shetani ameshindwa, hakupata ushindi, alitupwa. Yule joka akatupwa, yule shetani Ibilisi na shetani audanganyaye ulimwengu akatupwa hadi nchi, akatupwa hadi nchi. Lakini je, kuna wengine waliotupwa pamoja naye katika ulimwengu huu? Kuna wengine waliotupwa pamoja naye. Aha, kumbe Mungu akamtupa shetani na malaika wale ambao walimkubali. Theluthi moja ya malaika ambao waliona kwamba shetani yuko sahihi baada ya kupeleka madai yake, walitupwa pamoja naye katika ulimwengu huu. Sasa swali, kwa nini Mungu alipoona shetani amekosa hakumwangamiza pale pale? Kuna jambo la kujifunza hapa. Mungu hakumwangamiza shetani pale pale kwa sababu Kama angemwangamiza, hata malaika ambao hawakukosea wangemuona Mungu kana kwamba ni katili. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo Mungu hakumwangamiza shetani. Na kwa nini? Na kwa sababu hiyo alisubiria mpaka watu wajifunze, waelewe. Watakapoelewa ndipo atakapomwangamiza shetani. Aha. Kwa hiyo Mungu hakumwangamiza shetani, lakini ipo siku ambayo Mungu ameiandaa kwamba shetani ataangamizwa, atachoma moto, na wale wote ambao watakuwa upande wake wanaoendelea kutenda dhambi, zile dhambi wanazozitenda zitakuwa juu yake, na baada ya hapo ataangamizwa pamoja na watenda dhambi wote, pamoja na watenda dhambi wote. Kusudi ya shetani ni nini katika siku hizi? Katika waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 8 anasema, Ibilisi kama simba aungurumaye anatafuta mtu ili ammeze. Shetani alipewa nafasi ya kutubu na hakuitumia, na kwa sababu alitupwa katika ulimwengu huu, na katika ulimwengu huu kazi yake ni kuzunguka zunguka akiwatafuta watu ili aweze kuangusha kwenye dhambi. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kumtafuta mwanadamu ili amuingize kwenye dhambi. Ndiyo kazi kubwa ya shetani. Anatafuta tafuta, anazunguka zunguka, anamtafuta mwanadamu ili aweze kummeza. Na ni kwa nini amtafute ili aweze kummeza? Ni kwa sababu ametokea mahali ambapo anajua raha yake. Shetani anajua raha ya mbinguni. Shetani anajua kila kitu kinachofanyika mbinguni. Shetani anajua uzuri wa mbinguni. Kwa hiyo anatamani hata mwanadamu asiweze kurithi uzima wa milele. Na kwa sababu anatamani hivyo, anafanya kila jitihada ili kumwangusha mwanadamu huyu asiweze kuingia katika uzima wa milele. Asiweze kuingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo mchana wa leo ninashauri kwamba mwanadamu yeyote ajiepushe, aache kwenda kwa shetani, maana shetani hana nafasi tena katika ufalme wa Mungu, na kwa sababu hana nafasi tena, anatafuta na watu wengine ili aweze kuangamiza. Sasa kimbia mchana wa leo, kimbia toka kwake, jitenge pamoja naye, jitenge pamoja naye. Katika kitabu cha Ezekiel sura ya 28, Ezekieli sura ya 28, Ezekieli sura ile ya 28, Ezekieli 28 mstari wa 8, Ezekieli 28 mstari wa 8, neno la Bwana linasema, watakushusha hata shimoni, nawe utakufa kifo chao waliouawa kati ya bahari. Kati ya bahari. 10. Neno la Bwana linasema utakufa kifo. 11. Sorry. Mstari wa 10 anasema utakufa kifo cha hao wasiotahiriwa kwa mikono ya wageni, kwa maana mimi nimenena neno hili, asema Bwana Mungu. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti na manjano na kadhalika na kadhalika, yalikuwa ndio kifuniko chako. Kwa hiyo Mungu akamtupa Ibilisi. Tena anasema atamtoa kama kitu ambacho ni najisi. Atamtupa kama kitu ambacho ni najisi. Ndivyo Ibilisi na shetani atakavyotupwa. Sasa huu moto ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya shetani. Kama mwanadamu utaingia kwenye moto huo, unajipendekeza. Hivyo nimewashauri mchana wa leo, hama mchana kweupe. Kama ulikuwa ni mzinzi, toka kwa shetani, mwachie uzinzi. Kama ulikuwa ni mwongo, maana uongo siku hizi umeboreshwa. Wakati mwingine kuna mtu anaweza kudanganya. Siku moja mtu mmoja tulimpigia simu tukamuuliza uko wapi?
Akasema nakuja, niko hapa njiani. Bahati nzuri au mbaya, mtu mmoja akatoka kwenda barabarani, alikuwa anafuata kitu fulani, akakuta yuko sehemu fulani amekaa na gari limeharibika na ziba pancha. Akasema, mtu wa Mungu, mbona umesema uko sehemu fulani wakati uko hapa? Anasema samahani tu mtu wa Mungu. Sasa uongo umeboreshwa kwa aina zake, na nawaambia shetani ndiye aliyekuwa mwongo wa kwanza na baba wa huo. Kwa hiyo wanaosema uongo wote wanasema ni marafiki wa shetani. Kwa hiyo acha uongo, acha zinaa, acha kuabudu sanamu, acha kuabudu mambo ya ajabu, ili ukimbie ujisalimishe kwa Kristo. Ujisalimishe kwa Kristo. Katika kitabu cha Nahumu, katika kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9, neno la Bwana linasema, katika ule mwisho ambao Kristo atashuka mwenyewe na mwaliko na parapanda kuja kwa ajili ya kumwangamiza shetani, anasema kwamba wakati huo wenye haki wamejitenga pembeni, shetani na wale waliotenda dhambi nao pia wamejitenga pembeni. Wakati huo anasema dhambi haitainuka tena mara ya pili. Huo ndio utakuwa mwisho wa dhambi. Dhambi haitainuka tena mara ya pili, maana Mungu atakuwa ameiangamiza dhambi na haitakuwepo tena. Kwa hiyo jioni ya leo, mchana wa leo, ni kushauri mpendwa, mpendwa mshiriki, mpendwa, ninakushauri jipange, jiandae. Kristo yupo kwa ajili yako. Kristo amekufa kwa ajili yako. Naomba uachane na masuala ya ibilisi, achana na masuala ya dhambi, njoo kwake. Anakuita mchana wa leo, njoo kwake, atakusaidia, atakusaidia. Hata kama ulikuwa na dhambi kiasi gani, unapopiga magoti na kutubu, yeye atafanya dhambi ile iweze kuondolewa, na dhambi itakapokuwa imeondolewa utakuwa mpya, atazisafisha na kuzitakasa kabisa, na siku atakapokuwa amerudi atakuchukua katika ufalme wake. Ni wangapi wanasema kwa kweli tumesikiliza ujumbe huu, tumeona namna ambavyo shetani alikuwa kule mbinguni, lakini baada ya kujiinua na kutenda dhambi alitupwa kama kitu ambacho ni najisi katika ulimwengu huu. Ni wangapi wanaosema kwa kweli tumesikia, tunatoka kwake, tunajitenga naye, tunakimbia kwa Yesu kabla Yesu hajaja mara ya pili? Naomba wanyoshe mikono yao tunapokwenda kuomba pamoja. Asante. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mchana wa leo. Ninakushukuru kwa watoto wako ambao wamesema wanahama kutoka kwa shetani, wanashusha bendera ya ibilisi na kupandisha bendera yako Kristo. Naomba uwatunze, uwatakase, uwalinde hata utakapokuja, na siku ukija ukatuchukue na kurithi uzima wa milele. Tunaomba tukiamini kwa jina lako Yesu, amen.
Tumesikia mbiu, Yesu